Makucha huko. Sasa leo nataka niwaonyeshe namna ya kupika kiazi kwa kutumia microwave. Kiasi changu ndio hicho. Unachukua paper towel, then una roll, unaifunga hivi. Unachukua nyingine tena, una roll. Hakikisha imekuwa nzito nzito kwa sababu tunaenda kulowanisha na maji. Hii ni kwa kiasi kimoja, but kama unaweza ukafanya hata viwili vitatu, but kama uko mwenyewe tu huwezi kula maviazi mengi, kupika maviazi mengi ukabakiza yakaharibika hapo. Unachemsha kwa kiazi kimoja tu, especially kwa wale mnaokimbia ofisini asubuhi asubuhi na hauna kitu cha kutumia kwa breakfast, ama unatamani kula kiazi alafu unaona uvivu kubandika jikoni ile mpaka kikaive sio sahihi. So unakifunga hivi kwenye tissue, then tunaenda kukilowanisha na maji. Haya, napika, nakilowanisha na maji hivi. Unahakikisha kimelowana hasa, kimetota kimetota. Unaona kimetota. Hii njia nilifundishwa na rafiki yangu mmoja hivi. My best friend from Kenya, Achieng Toto. Shout out to you mama. I love you. Umeniokoa sana, si umeona? Haya. Sasa mimi nilikuwa napikaga viazi vya nilikuwa nikipika havitokei na unga, yani vinatoka ni vimeiva lakini vinakuwa tu vina maji maji, ni viko chepe chepe. Hata nikijaribu nikisema nipunguze maji, niweke maji kidogo labda vikuwe na unga, havikui hivyo. Yaani nimejaribu kupika viazi, kuchemsha viazi kwa njia nyingi lakini havikui hivyo. Sasa nikaa nikimwonaga rafiki yangu akija na viazi kazini, vinakuwa vinaunga vina nini, yani kipasue chini, yani mpaka kama mwenyewe unanunuaga viazi wapi? Akaniuliza ni hapo tu, akanielekeza mahali nanunuaga. Kaambia na mimi mbona nanunuaga hapo hapo lakini havikui hivi. Akaniuliza unapikaje? Nikamwelekeza, akasema oh, mimi vyangu huwa navichoma na microwave. Microwave inachomaje kiazi? Ndio akanielekeza. Okay, twende tukakichome kwenye microwave then tutaona matokeo yake. Then after kukiloanisha hivi na maji, unaweka kwenye sahani. Let me see kama niko na kasahani hapa. Nakiweka. Then tunaweka kwa kiazi chetu. Kama una ile bakuli ya kufunika, unafunika ili kipate mvuke ndani kwa ndani. Kama huna unaweza ukaacha tu hivyo hivyo. Then huwa na seti dakika 5 au 6, let's put 6. Haya, tutakuja kuangalia by after 6 minutes. Bye. Hivyo. Sasa tunatoa kuangalia kama kimeiva. Wow. Kimeiva. Meta stop. Ndio hicho kiazi chetu kimeiva, sijui mnaona. Cha moto sana. Oh, ndio hicho. Chapo. Hicho. Tayari kwa kula jamani, kinaunga. Ndio hicho hapo. Jamani, jamani, sasa natoa vitu. Ndio hicho. Shajipatia breakfast yangu asubuhi asubuhi. Chai na mandondo. Kiazi ndio hicho kimelainika sana. Ndio hiyo. Ona kivyo naunga.
Wow. So kama una haraka haraka kwenda kazini na umeangalia ndani umejikuta huna vitumbua vitafunio, una tu viazi, unachukua chako tu kimoja unakichemsha hivyo kama nilivyochemsha, then you are good to go. Bye bye.